Hatimaye mamlaka inayosimamia hazina ya bima mpya ya afya ya SHA imeafikiana na hospitali za kibinafsi na zile zinazosimamiwa na mashirika ya kidini kuendelea kutoa huduma kwa Wakenya.
Kwenye maafikio haya, kamati maalum inayoongozwa na katibu wa afya Harry Kimtai imebuniwa ili kushughulikia madeni yaliyotokana na iliyokuwa bima ya afya NHIF.
Emily Chebet na taarifa zaidi.
Makubaliano kati ya Wizara ya Afya na hospitali za kibinafsi na zile zinazoongozwa na mashirika ya kidini yameonekana kuzima mvutano wa afya kuhusu huduma ya matibabu kupitia mfumo mpya wa SHA.
We have committed to the healthcare providers to prioritize the bills during the transition period, which is from 1st October 2024. As a result, there shall be frequent consultation with all healthcare providers.
We have assurances that one, the authority will honor those claims. Two, those claims will be prioritized. In the next 24 hours, the portal is going to be open for you to continue claiming.
Kulingana na Wizara ya Afya, hospitali zote chini ya serikali za kaunti tayari zimesajiliwa kwa SHA, huku hospitali nyingine zaidi zikiendelea kusajiliwa.
A total of 1,442 health facilities have since returned duly signed contracts and are therefore offering services to SHA registered beneficiaries.
There was slight challenge of communication, especially between us and the service providers, and we have opened the channels of communication. We have now our toll station, I mean our toll-free number that they can reach us. We have opened our call center. We have equipped, we have had additional staff to cope with all that, and I believe next week we should not have any other challenge.
Wakenya zaidi ya milioni 12 wakisajiliwa siku 6 baada ya SHA kuchukua usukani kutoka kwa NHIF. Haya yakijiri huku Wizara ya Afya ikiwahakikishia Wakenya waliotatizika na kujilipia huduma za afya wiki jana na walipaswa kutumia SHA kuwa mamlaka hiyo itawarejeshea pesa zao. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.